Jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu TAMSYA imepata safu mpya ya uongozi baada ya kumalizika kwa muda wa miaka 3 kwa viongozi waliokuwa madarakani kwa mujibu wa katiba ya jumuiya hiyo. Taarifa yake Abdallah Matotola inasimuliwa na Saadi Suleiman kutoka hapa studio.
Akitaja majukumu ya safu hiyo mpya ya uongozi iliyopatikana kupitia mkutano mkuu wa mwaka wa jumuiya hiyo uliofanyika katika ukumbi wa shule ya Al-Rahma Mkuranga mkoani Pwani, Rais wa TAMSYA anayemaliza muda wake Kasim Ibrahimu Musa amesema safu hiyo mpya inakwenda kuendeleza maono ya jumuiya kwa kipindi cha miaka 3 ijayo.
Kila baada ya miaka 3 kwa mujibu wa katiba yetu ya TAMSYA huwa tunafanya mabadiliko ya kiuongozi, tunabadilishana uongozi na kurithishana uongozi. Sasa katika mkutano wetu tutahitimisha kwa kutangaza safu mpya ya viongozi, na wataweza kubeba maono, kuwasaidia vijana katika uombaji wa mikopo, kupata fursa za kupata udhamini wa masomo, usaidizi katika kuomba vyuo mbalimbali, lakini kuwapa stadi mbalimbali za maisha ikiwepo ujasiriamali, ufundi stadi na maeneo mengi. Kwa hiyo tunatumai mkutano huu utakuwa ni chachu ya kuwachagiza viongozi ambao wamekaa na kutafakari kwa kina. Tafakuri yao itakuwa ina tija na italeta athari chanya katika jamii na taifa kwa ujumla.
Katibu wa TAMSYA idara ya fedha, uchumi na mipango, Usia Rajab, ametaja mikakati iliyopo katika kufanikisha programu zitakazowezesha kukuza uchumi wa jumuiya.
Moja kati ya njia kubwa ama chanzo kikubwa cha mapato kama TAMSYA ni hizi certificates ambazo tunazozitoa kwa vijana wetu wanaohitimu ngazi mbalimbali za elimu. Lakini katika chanzo hiki cha mapato mwaka huu tunashukuru alhamdulillah tumepata takriban kiasi cha shilingi milioni 72, lakini tuna target ya kuhakikisha tunaongeza mapato yetu katika mwaka wa fedha 2023 na 24 mpaka kufikia katika kiasi cha shilingi milioni 90, na ili mradi kuhakikisha tunaongeza mapato katika jumuiya yetu.
Mmoja wa wajumbe walioshiriki mkutano huo ni Ukhti Amina Waziri, Amirat wa TAMSYA katika mkoa wa Tanga, amesema pamoja na changamoto wanazopitia zipo jitihada wanazofanya kuhakikisha wanafikia malengo.
Tajeti yetu kubwa sisi kama TAMSYA hususan idara ya wanawake ni kujitahidi kuhakikisha kwamba mabinti wanajitambua, na si mabinti wa shule tu. Kama unavyojua TAMSYA yetu ile youth ya mbele ina include na mabinti walioko mavioni. Kwa tunachotakiwa kujitahidi kwenda kufanya ni kuhakikisha kwamba tunawapa elimu mbalimbali ikiwepo elimu za kujitambua. Kwa mfano kwa TAMSYA tuna programu ya wanawake inayoitwa Dada Stock. Tunakusanya mabinti mbalimbali kutoka kwenye vyuo, kutoka mashuleni, tunawafundisha nini afanye, yani kumpa ile elimu ya kujitambua.
Katika mkutano huu wa siku 4 wa TAMSYA ulifunguliwa na balozi mstaafu kwa nchi takriban 6 ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa bodi ya utalii Dr. Ramadhani Dau.